Moja kwa moja ni kwamba mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga pamoja na spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire wamefikishwa katika mahakama ya Mombasa wakikabiliwa na tuhuma za kushiriki maandamano yasiyokuwa halali baada ya kuongoza maandamano ya Azimio huko Kilifi. Sasa mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu Fatma Bugu akiwa Mombasa atuambie iwapo uamuzi wa mahakama umetolewa. Huyu hapa Fatma kando yangu. Fatma, assalamu alaikum, Ijumaa karimu, tujuze mengi.
Naam, waalaikum salam, Ijumaa karimu. Naam, bado sisi tumekita kambi hapa katika mahakama ya Mombasa. Bado hakimu mkuu hajaweza kutoa mwongozo wa iwapo washukiwa hawa wataachiliwa kwa dhamana au la, lakini nikujuze tu ambayo yamejiri asubuhi katika kuhusiana na kesi hii ni kwamba washukiwa hawa wanne akiwemo Ken Chonga ambaye ni mbunge wa Kilifi Kusini na Teddy Mwambire ambaye ni spika wa bunge la kaunti ya Kilifi pamoja na aliyekuwa mwakilishi wadi wa eneo la Mtepeni Victor Katana na mshukiwa mwingine akiwa Patrick Chiro. Wanne hawa waliweza kufikishwa mbele ya hakimu mkuu Martha Mutuku, na upande wa mashtaka uliweza kutoa maoni yao na ni kwa nini wasiweze kuachiliwa kwa dhamana. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yaliweza kutajwa ni kwamba hawa washukiwa ni tishio kwa usalama kwa wananchi na pamoja na mali, na pia vile vile walisema kwamba washukiwa hawa huenda wakiachiliwa wanaweza kuharibu kesi kwa kuingililia wale mashahidi kwa kutumia nafasi zao za uongozi. Kwa hiyo walisema kwamba waendelee kuzuiliwa, na pia vile vile upande wa utetezi wakasema kwamba madai hayo sio ya ukweli, kwani wale mashahidi wote katika kesi hii ni maafisa wa polisi. Kwa hiyo hakuna vile viongozi hawa wanaweza kuingililia kesi hii, na vile vile wakitaja kwamba kesi hii ni kesi ndogo sana na hata haihitaji kuletwa katika mahakama, ni kesi ya kisiasa, inafaa kutatuliwa na viongozi wa siasa kule nje. Kwa hiyo walitaka mahakama kutoshurutishwa kuenda kinyume na sheria za wananchi kufanya maandamano nchini. Kwa hiyo hayo ndiyo yale ambayo yote yalitokea pale asubuhi. Kwa hiyo tunasubiri tu kusikiza mwelekeo wa hakimu mkuu huyu Martha Mutuku aweze kutoa mwongozo iwapo kwa kuzingatia upande wa utetezi na mashtaka, je, wataweza kuachiliwa kwa dhamana au wataendelea kuzuiliwa? Kwa hiyo kwa mengi zaidi tutakuwa tunakujuza hapo baadaye. Hivi sasa tunaendelea kukaa hapa hadi saa 8 ambapo kesi hii itakuwa inaendelezwa, lakini kwa sasa narudi kwako Frida.
Naam.